Miongoni mwetu sisi ambao ni Waislamu tumekuwa tukijisahau sana. Tumekuwa tukifanya uzembe, wakati mwingine tumekuwa tukighafirika kwa bahati mbaya ama kujighafirisha kwa makusudi. Lakini niwakumbushe, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minun. Anatuhusia tukumbushane, kwa sababu ukumbusho huwafaa wale ambao wenye kuamini. Kwa hivyo nachukua nafasi hii kuwakumbusha wazazi pamoja na walezi, kwa nyongeza ya juu ya hiyo pengine hata na vijana. Kumekuwa na kujisahau sana katika masuala mazima ya elimu. Wazazi na walezi, kumekuwa kufanyika uzembe mkubwa juu ya swala zima la kuwahusia vijana ama watoto katika masuala ya kuwapatia elimu. Karne yetu hii ya sasa, elimu haijapewa kipaumbele kama vile ambavyo imeonyeshwa kuwa ina umuhimu wa kupewa kipaumbele. Walio wengi katika wazazi pamoja na walezi wamekuwa wakiipupia sana dunia na kuiacha elimu. Wamekuwa wakiendea sana kwa haraka dunia, wakisahau kwamba hata hayo ambayo wanaendea katika dunia, lau kama hutakuwa na elimu basi utakuwa ni mfuasi kwa wengine. Kwa sababu kwa kawaida kwenye maisha, kama usipokuwa tayari kuyaendesha maisha yako mwenyewe, ujiandae kumpata mtu wa kukuendea maisha yako. Kama hautakuwa tayari kupambana kuyasongesha maisha yako, kuyatoa katika sehemu moja kwenda kwenye sehemu nyingine, kutoka kwenye umaskini, kwenye ufukara, lakini pia kutoka katika ujinga ama ujahilia wa kutokuwa na elimu, kama hautakuwa tayari kujisaidia wewe mwenyewe kwanza, formula ya maisha ilivyo, lazima aje mtu kwenye maisha yako kukusaidia utoke hapo ulipo. Lakini kwenye kukutoa, kwa kawaida hakuna mtu ambaye anafanya jambo katika dunia hii bila ya kutarajia malipo ama faida. Atakapokuja mtu kwenye maisha yako akiwa na elimu ama ana ujuzi ambao wewe huna, tarajia vitu viwili. Kwanza, aitumie nguvu yako. Aitumie nguvu yako ili kuyapata yale anayoyataka, ili na wewe kwa sababu huna elimu upate kile unachokitaka. Na sehemu ya pili, lazima utumie muda wako. Muda wako mwingi utainvest kupambana na kwa ajili ya maisha ya mtu mwingine. Na hii ni athari kubwa ambayo inawakuta watu wasio na elimu. Ujinga wa kutokuwa na elimu unaiathiri jamii yetu kwa kiasi kikubwa sana na kwa kasi ya hali ya juu. Na jambo hili wazazi wamekuwa wakilifumbia macho. Wako vijana wengi leo hii mitaani wanazurula bila sababu za msingi. Wako watoto wengi wamekataa shule. Wako watoto wengi wamekataa masuala ya elimu, iwe ya kidunia ama ya elimu ya akhera, kwa maana ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio madrasa wala sio secular. Wazazi wamekuwa wakizembea kwa asilimia kubwa sana katika usimamiaji wa masuala ya elimu. Lakini miongoni mwa watu wenye maisha magumu leo hii, miongoni mwa watu wanaopitia manyanyaso, miongoni mwa watu ambao wanaburuzwa, Ni wale ambao walikitenga kitabu cha Mwenyezi Mungu na kuyaendesha maisha yao vile wanavyofikiria wao. Na kwa kawaida mwenye kumwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kitabu chake, naye Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwacha na maisha yake. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, man a'rada an dhikri, yoyote mwenye kuacha ukumbusho na utaji wangu, fa inna lahu ma'ishatan danka, basi mtu huyu katika maisha yake atakuwa ni mwenye dhiki. Yoyote yule mwenye kuacha ukumbusho wa Mwenyezi Mungu, yeyote yule mwenye kukiacha kitabu cha Mwenyezi Mungu, yeyote yule atakayeacha maneno ambayo yanamkumbusha juu ya Mola wake, ilhali anapewa elimu na utambuzi wa kujitambua kuwa yeye ni nani, anapaswa kufanya nini na lengo lake ni lipi katika huu ulimwengu, ilhali unapotezea, unajisahaulisha ama unajiweka kando na yale yote atakayokufanya umjue Mola wako, fa inna lahu ma'ishatan danka, basi maisha yako wewe yatakuwa ni yenye dhiki. Na kwa kuyasadikisha haya ninayoyasema, wengi wetu tumekuwa mashahidi na tumeona wale wengi ambao walikitupa kitabu cha Mwenyezi Mungu, wakasahau ukumbusho wa Mwenyezi Mungu, wakayaendesha maisha yao kwa matakwa yao wenyewe, wanapitia hali ngumu ya maisha kiasi mpaka kula yao kwa siku ni shida. Haimaanishi kila anayepitia hali ngumu katika dunia amemsahau Mwenyezi Mungu ama ameacha kitabu chake. Ila asilimia kubwa ya watu ambao wanaishi maisha ya dhiki ni wale ambao wamemwacha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kitabu chake, wakajiweka kando na ukumbusho wa Mwenyezi Mungu, wakadharau aya zake na bishara za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama wewe mzazi unajiona uko kando na Qur'ani, uko kando na utajo wa Mwenyezi Mungu, unayaandaa maisha gani ya mwanao kesho na kesho kutwa? Unamwandalia mustakabali upi wa maisha ambao utakuja kumsaidia kutoka katika hali ya dhiki na shida na manyanyaso katika jamii, ili aweze kumtambua Mola wake, apate kuyafanya yale yaliyo sahihi katika huu ulimwengu, ili kuyatoa maisha yake kutoka katika hali ngumu ya kiuchumi kwenda katika mazingira yaliyo mazuri yatakayomwezesha kuusimamia Uislamu na kumwabudia Mola wake, ilhali nafsi yake siyo yenye kuteseka kwa maisha ya dunia. Jiulize swali, wewe kama mzazi umeandaa mazingira gani ya mwanao? Leo hii walimu wa madrasa wameonekana kama kinyaa. Leo hii amani, ile michango ambayo wanakuwa wanaiomba kila mwisho wa mwezi baada ya kuwasomesha watoto, wanaonekana ni watu wenye dhiki. Lakini hakuna kitu katika vitu bora katika ulimwengu huu, ndugu yangu Muislamu, kama yule aliyembora ambaye ataipata elimu kisha atakuwa ni mwenye kuifundisha. Kuna mazingatio makubwa ya kuwatunza na kuwasimamia walimu wa madrasa, lakini pia na walimu wa elimu ya secular, kwa sababu hawa ndio wanaoitengeneza jamii. Lau kama walimu wakiamua kuipotosha jamii, hakuna mtu mwingine yoyote anayeweza kuiokoa jamii kutokana na upotofu. Wangapi leo hii wametoka katika Uislamu kwa sababu ya mafunzo ya uongo? Wangapi leo hii wamemkufuru Allah na wakaacha mafundisho yake kwa sababu ya tamaa za nafsi na mafundisho ya uongo? Mifano tunayo katika jamii zetu. Asilimia kubwa leo hii katika jamii zetu za Waislamu wanaritadi, na wengine miongoni mwao Qur'ani zinatoka katika machimbuko ya familia zao. Unakuta mtu kuanzia kwa babu yake wa babu yake na babu yake mpaka kumfikia yeye, Qur'ani ndio mwenendo wa maisha yao.
Lakini kwa sababu hawana mazingatio na wazazi walifuata matamanio ya nafsi, wakiamini kuwa kile alichokitaka mtoto ndio wanatakiwa wamfanyie, kwa kutofuata misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaamini kuwa kumpatia mtoto elimu ni kumpeleka shule kisha akaandika, akarudi nyumbani akaonyesha alichokiandika, baada ya hapo linafunikwa daftari. Lakini kuna mazingatio makubwa ya kumsimamia mtoto katika elimu. Sio tu mtoto kwenda shule na kurudi na gredi nzuri. Siku hizi michezo ambayo inafanywa mashuleni ni mingi. Na yasema haya nikiwa kama mwanafunzi ambaye nilishasoma na bado naendelea kusoma, lakini nimeyapitia yale ambayo nayasema. Kwa hivyo nayasema nikiwa na ushahidi. Sio kila grade atakayokuletea mwanao katika mtihani wake ikiwa ni nzuri itakuwa ni ya kweli, na sio kila grade atakayokuletea mwanao katika mtihani ikiwa mbovu unapaswa kumpiga kwa sababu amefeli. Inahitaji umakini mkubwa wa kuchunguza elimu anayoipata mwanao. Jamii inaangamia kwa sababu elimu inapotea kutokana na ujinga tunaouendekeza wazazi. Elimu iliyo bora inapotea kwa sababu jamii inaaminishwa maisha mazuri yanapata kwa kupambana na sio kuwa na elimu ya kile unachoenda kukipambania. Ukiwauliza watu wengi leo hii watakwambia asilimia kubwa waliofanikiwa watakwambia walihaso, walipambana. Walipambana ndio wakayapata maisha mazuri. Walipambana ndio maana wakawa na mabiashara wanayoyaendesha. Walipambana ndio maana wanakula vizuri na kulala vizuri. Lakini siri ya mafanikio ya maisha ya mwanadamu ipo katika elimu. Elimu ndiyo sehemu pekee inayoweza kumwezesha mwanadamu kuyaendesha maisha yake. Tumeona matajiri wengi wameshuka katika uchumi na wameporomoka kwa kasi kubwa kwenye uchumi kwa sababu ya kukosa elimu. Kwa kukosa kwao elimu, wamelazimika kuwaajiri watu ambao wenye elimu ya vile walivyovianzisha wenyewe, badala ya wale watu kwenda kuwasimamia. Kinyume chake wale watu wanakwenda kuiba na kwenda kuwadhulumu mali zao. Kwa sababu hawana elimu, wanajikuta wanaporomoka kiuchumi na kurudi katika hali ya ufukara na umaskini. Kuna umuhimu mkubwa wa watoto wenu kuwapa elimu. Lakini ni elimu gani ambayo watoto hawa wanapaswa kupewa? Elimu ipi ya kwanza ambayo mtoto anapaswa kupewa ili aweze kwenda kuyaendesha maisha yake, ili aweze kwenda kupambana na changamoto za jamii, ili aweze kuondokana na umaskini? Elimu ya kwanza mtoto wako unapasa kumpa ni ile elimu ya kumtambua Mola wake kwanza. Kila mzazi ana jukumu la kumfunza mwanaye ni nani aliye muumba wake, ni nani aliye Mola wake, ni yupi Mungu wa haki. Kwa kumfundisha mwanao ni yupi Mungu wa haki, kwenye kupitia streamu hiyo mtoto atatambua maana ya ibada, atatambua maana ya takwa, atatambua maana ya fiqhi, atajua nini maana ya hiki na hiki katika dini na ni vipi tunaweza kuviendesha kwa misingi ya dini. Lakini jambo la pili ambalo mtoto anapaswa kupewa kama elimu baada ya kumtambua Mola wake ni utendaji ama elimu ya utendaji wa kile alichonacho. Ndiyo maana tunaambiwa maana ya elimu ni ujuzi unaoambatana na utendaji. Yoyote ambaye ana elimu, kile alichonacho anapaswa kwenda kukifanyia utendaji, kwa sharti moja: Kiwe ni chenye kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kiwe ni chenye kufuata misingi ya haki na misingi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitaka katika Uislamu. Kama elimu unayoisoma itasimamia misingi ambayo Allah ameiamrisha, elimu ambayo unampa mwanao itasimamia misingi ambayo Allah ni yenye kumridhisha, basi elimu hiyo ndiyo elimu bora. Kazi ya pili ni kwenda kuhakikisha mwanao anakwenda kuitendea kazi elimu hiyo. Lakini leo hii mitaani tuna wajinga wengi. Na waita wajinga kwa sababu wanajisifu wana elimu, lakini zile elimu walizonazo hawajazitia katika utendaji. Wajinga kwa sababu wana elimu lakini